Habari ndugu mtazamaji wa video hii fupi. Leo nina habari njema sana kwako na wapendwa wako. Inawezekana umeshawahi kusikia uyoga mwekundu na maajabu yake katika mwili wa binadamu, ila haujawahi kusikia maajabu ya mbegu za kiini cha uyoga huo. Uyoga huu umekuwa suluhisho kubwa sana kwa watu wengi, hasa wanaotaka kuimarisha afya zao au wale ambao wamekuwa na wanaishi na maradhi kwa muda mrefu. Naomba nikupe sababu kuu 5 kati ya 50 za kwa nini tunatakiwa tutumie uyoga mwekundu kwa ajili ya afya zetu. Sababu ya kwanza ni kwamba uyoga huu unaenda kulinda afya zetu kwa kuimarisha na kupandisha kinga zetu za mwili kwa haraka sana. Lakini pia huwasaidia wale ambao wanatakiwa watumie dawa fulani kwa muda mrefu au katika maisha yao yote, kama vile watu ambao wana shinikizo la damu, watu wenye ugonjwa wa kisukari, waathirika wa ukimwi, wenye matatizo ya moyo pamoja wenye saratani. Tunajua kwamba watu hao wanatakiwa watumie dawa kwa muda mrefu au kwa maisha yao yote. Lakini sababu ya pili ya kutumia uyoga huu ni kwamba uyoga huu umekuwa msaada mkubwa sana kwa wagonjwa wanaotumia tiba za saratani kama vile vidonge au mionzi, yani chemotherapy au radiotherapy. Uyoga huu utamwepusha mtumiaji wa tiba hizo kuto kupata madhara yoyote baada ya kuzitumia tiba hizo, na pia itamsaidia kurudi kwenye afya yake kwa haraka sana. Lakini sababu ya tatu ni kwamba uyoga huu hutusaidia kutuepusha na magonjwa katika mfumo wa damu kama vile shinikizo la damu, kiharusi, magonjwa ya moyo na mengineyo. Lakini pia inasaidia sana kuwaepusha watu wanaotumia pombe kuto kupatwa na ugonjwa wa homa ya ini. Lakini sababu ya nne ya uyoga huu ni kwamba uyoga huu umekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wagonjwa wa kisukari, maana uyoga huu una antioxidant kama vile polysaccharides na polyphenols zinazofanya sukari kuwa katika uwiano unaotakiwa katika mwili, hivyo kumuondolea pia mgonjwa wa kisukari madhara mbalimbali kama vile uchovu wa mwili, vidonda visivyopona, matatizo ya uone wa macho, mwili kukosa nguvu na mengineyo mengi. Lakini sababu ya tano ya kutumia uyoga huu mwekundu ni kwamba uyoga huu umekuwa msaada mkubwa sana kwa watu wengi wanaougua magonjwa mbalimbali na waliokata tamaa kwa kuugua kwa muda mrefu. Na hii inatokana ya kwamba uyoga huu ndio uyoga wa kwanza kuwa na antioxidant zaidi ya 154, na kila antioxidant kati ya hizo 154 ina kazi yake katika mwili. Ndio maana imekuwa msaada kwa magonjwa yote sugu na magonjwa mengine mengi. Lakini uyoga huu umeshafanya maajabu makubwa sana kwa watu mbalimbali, na ni uyoga ambao mpaka sasa umeleta matumaini makubwa sana kwa watu ambao walishakata tamaa ya maisha yao kwa magonjwa sugu yaliyokuwa yanasumbua. Lakini pia ningependa na wewe pia uwe ni mmoja kati ya mashuhuda wa kutumia uyoga huu. Uyoga huu umesagwa mbegu zake na kupata unga, ambapo huo unga umewekwa kwenye mfumo wa vidonge. Zipo faida zaidi ya 50 pindi utakapotumia uyoga huu wa maajabu katika mwili wako. Bahati mbaya ni kwamba uyoga huu ni ngumu sana kupatikana katika nchi zetu za Afrika, ndio maana haujulikani sana, ila ni uyoga unaoongoza dunia nzima kwa ubora wake na ufanyaji kazi wake. Endapo sasa una ndugu, jamaa, rafiki au we mwenyewe ambaye utakuwa unataka kuimarisha au kuweka ulinzi au kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya ikiwemo ya kuumwaumwa mara kwa mara, basi wasiliana nasi kwa namba hizo hapo ambazo unaziona, ndizo ambazo za wakala wetu ambaye atakupatia uyoga huo. Asante sana kwa kunisikiliza.